Ambiwa wanja ni sunna. So in case wavaa niqab and all, but then alafu upake wanja, is it okay ama?
Suala hapa liloulizwa, mimi nafikiri sauti yafika. Suala liloulizwa hapa, ameulizwa masala mawili. Suala la kwanza ni kuhusu kwamba tukivaa mtandio, wakivaa mtandio wanawake hufunga na pini. Mimi kwa mtazamo wangu, wajua kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sinfani min ummati lam ara mithluhunna fi nnar. Kuna hadithi kwenye Sahihi Muslim, wanawake watu wenye tabia mbili sijaona mfano wao katika watu watakao kuingia motoni katika ummati wangu. Alitaja sifa ya wanaume, sema kazi yao lahum siyatun kaadhnibatil bakari yadhribuna biha nnas, wana yani marungu kama mambo wafanyao jeshi huu wafanyao KDF kuingilia mitaani kuipigia watu, mtu hujui kosa gani, wewe wasikia rungu tu limekuingia. Hawa ndio watu wa motoni. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili akasema hapa sasa, wanisaun kasiyatun ariyat, wanawake wamevaa lakini wako uchi. Na hapo utaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ukiangalia mtu vipi amevaa na yuko uchi. Na ndio leo twavaa nguo ambazo kwamba ni transparent, au sio? Mwanamke yuwavaa buibui, wewe utatunda kanzu, utunde na sidiria, utunde na chupi, na yeye amevaa na buibui. Sasa huyo amevaa au yuko uchi? Au amevaa buibui limembana, wamuona shepu yake, waweza ajua kuvaa sidiria, asema yule wavaa sidiria saizi fulani, avaa suruali aweza kusema yule wavaa kasiyati na ariyati. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamevaa lakini wako uchi. Kisha akaeleza sifa ya pili, ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, kwenye vitwa vao wamefunga mifurushi utafikiri ni nundu ya ngamia. Leo ati wanawake ukwambia ninja haiwezi kaa mpaka kwa ile pini. Hii pini haifiki miaka 5 au 6, nyuma mlikifungana nini? Wamevalishwa mapini kufananishana kwenye hadithi bila wao kujitambua wanawake. Nini ationekane na yeye ana nyele? Kama Mungu amekupa amekupa, hakukupa basi tosheka na alokuganyia Mungu. Haifai. Mimi nasema mimi kama mimi, msitumie zile mapini makubwa makubwa kabisa kabisa, msitumie, msitumie, kwa sababu hadithi kukimbia, hadithi imenena ruusuhunna, kwenye zitwa zao, kaasnimatil bukhti, kuna nundu kama ngamia, nundu ya ngamia, yani amefurisha mafurushi ili wapate kuonekana, ana kuruni wa kuruna baina dhalika kathira, ana jikuruni, kumbe si kuruni, akitoa ile pini kitu akikavu. Kwa hiyo huna haja. Na wajua kwa nini Mtume akatia ila huko? Kwa sababu wafanya jambo si uhakika, ni kujionesha tu kwamba mimi ni kadhaa, na si kweli hana nyele zile. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni hiyo. Mtume swalla sallam anena la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawaingii peponi wanawake hao wenye kuvaa nguo za uchi uchi na kufunga mapini mapini na mafurushi kitwani. Si kuingia tu, wala yajidna riha, hata harufu. Sangine mtu kwambia basi sikia harufu ya pilau, ngaa hakualikwa, lakini harufu ukaivuta. Wao hata harufu ya pepo bwana, kwa ajili ya pini tu ukose harufu ya pepo wewe. Potelea mbali, mume hakutaka na hakutaki kitwa koko, hakutaki, nenda zake huko, asikutie motoni. Yo si haba siku hizi ngani design wanawake unyoa pia. Suala la pili, kutia wanda ni sunna. Ndiyo, kutia wanda ni sunna, lakini si sunna ya ndiani. Tia usiku, ukirudi nyumbani tia wanda kama kweli. Asubuhi ukiosha uso futa. Wewe kutoka ndo tia wanda, sunna yenda kumuoneshana. Kutia wanda ni sunna ikiwa mwanamke ikiwa yuko ndani, hakuna sunna ya mwanamke kuipamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi hadithi, mafuta ya mwanamume ni yapi? Ni yale ambayo kwamba ma dhahara rihuhu wa khafiya launu. Mafuta ya mwanamume yatakayo harufu yake ni nyingi, lakini hayaonekani. Mafuta ya mwanamke yatakiwa ni yale ma dhahara launu wa khafiya rihu. Huonekana mwanamke amejipaka mafuta lakini hayasikiwi harufu. Leo nenda mafuta mazuri yanukia zaidi ya kike ya kiume. Kusudi tukhalifu Mtume.
Mtume ameshatuwekea sisi, tuwapelekeshwa na sisi tumo tu twenda. Asante kwa swala lako, nisomee.